Guys, Somaliaphobic has become so real. Guys, people are really hating Somalis until even if they do something good, they are looking for their reward from God, from Allah. People still think that Somalis are bad people because of that hatred is so much. I want to talk about that case of Al Basra Hospital. Al Basra Hospital. Despite saying Somalis are this, they stole, they do this, they hate, they are racist. One thing I know, and I can testify, is I have never in my history had a Somali at harvesting human organs. I have never, even those that harvest human organs. One thing that I know, anybody, no one, don't judge people because they sing different from you, but no one is, what can I say? Hakuna mtu ambaye ako mzima, kila mtu ako na makosa. It's only God who is perfect. But I have never, wallahi, I have never had a Somali harvesting organs. I want to talk about that case of Al Basra. That woman didn't even have SHA, didn't even have consultation fee. She went with a kid who had a it's something like appendix, something appendix, sijui what, something like that, that needed emergency because it was bleeding. So what did those Somalis doctor do? They operated on that girl without looking if the mother has paid anything. What they requested the mother is to go and look for money, which was 10,000. And she came and found her daughter operated. She had an emergency. I swear, I have Googled, and if in that case, huyo mtoto angechelewa, sahii wangekuwa analia, wangekuwa ruere, ruere. That Somali doctor saved that lady. But now the lady is all over the internet. Ameenda kuchukua Geoffrey Mosiria. Wasomali wameiba kidney. Wasomali, fuck you motherfucker, fuck you. Msomali akuibia, ako na hiyo hospital, akuibia kidney apeleke wapi? And what really despised me in my heart ni ati people did not even look to consideration. Madaktari ndio wana comment kwa hizo post wakiwaambia, "Guys, stop judging. This is not about organ harvesting. What happened here is that this kid had an emergency that needed to be operated, which could not even wait. The doctor didn't even consult if that lady has paid." So the doctors and the nurses, people working in medical, in health, in the department are the ones that come in to explain to the citizens. But the first thing people were doing this morning, "Wasomali warudi kwa Wasomali mambo, fuck you. Mnaibia kidney zipelekwa wapi? Mnaibia kidney zipelekwa wapi?" I don't think starting from now, if people will ever appreciate Somalis, even if they do anything good, you know, guys. Even Hitler did something nice in his life. You are saying that, I don't have to say that mtu amesaidiwa kwa life. That's hospital. Me, I have been treated in Somali hospital. They are very expensive. Consultation fee is like 2,000 something. And they did, those Somalis doctor, they feared Allah, they did for that woman for free. Because they, huyu mtoto ako hapa, the mother doesn't have money, she has gone to look for money, they operated. So now people are googling up out of that hospital, ati mtoto angaliwa kama ako na kidney, Wasomali ni wezi, mnaibia kidney mpeleke wapi? Mtu ameset hospitali kama hiyo ako na hospitali gani? Stop this hatred, guys. Na wacha nikuambie kitu moja. Where things are going, where things are going. Since ages, Somalis have never needed anyone. Ask me, who has been brought up in a Somali family. Mimi ni mkosa kabila, mimi hata si Uria, mimi msinihesabu, mimi I'm not Somali. But the reason I'm talking about this issue, because the woman who gave birth to me is a pure Somali. That's why I'm bringing these issues. You know, it also affects my mother when you're talking about these issues. And what I'm talking about is this. Somalis have never needed anyone unless they need you to employ you. Somalis, unless you are doing business. Somalis have never needed anyone. So if you want this to escalate, things to go the way you want, guys, it will go the way you want. Wasomali wataacha kusaidia, wanasaidia watu wangapi? Hata nyinyi mumeambiwa na Trump, Wasomali wako na pesa. Ukiwa na hii dunia, ukiwa na Mwenyezi Mungu na pesa, unahitaji binadamu wa nini?
Na wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Wasomali husaidiana wenyewe kwa wenyewe. Somalis, I swear, Somalis, they don't need people. Let's talk about intermarriage. About food, they'll buy. About what? About health, if you're offering, they will buy. About what else can I say? Love, they intermarry within themselves. Friendship, they just became, they become friends between themselves because of their culture. They don't want to entertain people bringing pork in their house or practices that they don't entertain. So guys, when you think that when you're the way you are going, acha nikwambie, and I know why this hatred is coming up. People want things to escalate and they start attacking Somali properties. Mvunje. Wacha nikuambie, wacha nikuambie, mimi nimeishi Eastleigh miaka 3. Juzi juzi nimetoka Eastleigh, Januari ndio nimerudi hapa Ukunda. Hakuna nyumba Msomali haina pesa, haina bunduki. All those Somalis mnamuona huko na business they have. Unaona ile kanzu? Kuna kinyasa hapa ndani imewekwa bunduki. Utapigwa risasi ya matako mamako akuzike. Hata wacha nikuambie. Don't start escalating this. Wewe chukia Somali ukufe na chuki yako, hata kuna mtu akujui jina, wewe chukia Msomali, hakuna kitu Msomali atafanya akuombi. Mimi naongea kama mkosa kabila. Mimi ni mkosa kabila mimi. Mimi mwenyewe ni Mkisii. Lakini the reason I'm talking about it kwa sababu it affects my mother and my maternal mother family. Lazima niongee. Acha nikwambie kitu moja, lazima niongee. Umenielewa? Lazima niongee sababu mama yangu pia she's going through this. And what I want to say is this. Wasomali, Somalis at the point that we are going, mnafurahia tu, hakuna kitu Trump atachukua pesa ya Somali. Acha nikwambie, this is point blank. So the hatred you are coming point blank, acha tuseme tu kweli. Sasa hivi Wasomali wako ni madingi bana. Masomali ni madingi. Ukiwa dingi, you don't need people. People need you. You only need God. So the way you are taking things to escalate, Somalis, hata juzi Wasomali wamesema watakuwa na hire Ugandans. Na hivyo ndio naambia Wasomali, from now hence, shakaskasi Uganda, gabarta Uganda shakaskasi. Kenya nakuambia hata hisan ma haysto. Hisan ma haysto, dameer waa dayuus. They will employ people from Uganda, Tanzania. They will hire. They have money. Trump told you they have money, stolen money. Upper, wise wise. They don't need people. So continue with this hatred. Do you know people? Hata some they don't. Msomali arudi, Msomali arudi kwao, Msomali arudi kwao. Anakuomba nini? Anakuomba nini? Na akulagi samaki. Msomali akulagi githeri. Anakuomba nini? Na kuzikwa atazikwa, hata ujui venye huwa Waislamu wanazikwa. Anakuhitajia nini? Yeye anataka Mungu peke yake na dini yake na msikiti wake. Hatred. Na wacha nikwambie, if these things are escalating so that you can attack Somali's business and you start robbing their properties. Hata siku yote ya maandamano imefanyika, unless duka ya Msomali iko pale town ndio mnaiattack. But nimewaambia, mimi nimewaambia ukweli. Natembeaga hizo nyumba. Utapigwa risasi ya matako mamako akuzike na andamane pale town. Na Wasomali hawahitaji mtu. Somalis need no one. They need only Allah. And dadka Kenya ha entertaining. Wana ideas why. Ni mimi nimesema, mimi ni mkosa kabila, naitwa Wambui. Mimi naitwa Wambui. Umeshika, naitwa Wambui naongea. Mseme mimi nafanya kazi kwa nyumba za Wasomali, ndio maana nimewaambia hivi. Somali needs no one. And your hate means nothing.